Yeah, poa sana, mambo vipi?
Fresh?
Fresh sana.
Eh bana, watu wanaweza kuwa wanajiuliza Zuwena imekuwaje tena ndani ya Mbeya? Japo tunafahamu Zuwena naye ni wa mtu wa Mbeya.
Yeah.
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya shughuli moja tu, nimemleta nyumbani hapa jue, lakini pia kumtambulisha nyumbani rasmi kwamba huyu ndo mke anayefuata. Ushanielewa bwana?
Okay.
Kwa hiyo iko hivyo, kwa hiyo watu wategemee tu kuona vitu vingi kutoka kwetu, lakini upendo wa ukweli na maisha yakiendelea. Kwa hiyo tuko hivyo. Kwa hiyo tumekuja rasmi kwa ajili hivyo.
Okay.
Yeah, hatukuwa na issue yoyote kwamba labda tuna show, tuna nini, hapana. Tulikuja kwa ajili ya kumtambulisha nyumbani. Kwa hiyo tuko hapa baada ya kutoka ibadani, nafikiri tunaelekea sasa nyumbani kwa ajili ya kupata chochote, na nawakaribisha sana wote waandishi wa habari ambao mmeweza kujitokeza. Kwanza niwashukuru pia kwa hilo. Kwa hiyo mfike pale nyumbani, tutakuwa na hafla kidogo kwa ajili ya mashamshamu, makuku makuku, manini, unyama mwingi sana.
Zuwena, hivi mahusiano yameanza lini ndugu yangu?
So nashukuru sana, unajua kwanza nashukuru sana kwa ajili ya Diamond.
Okay.
Unajua bila Diamond nisingekutana na Ambulance Amos. Nimempenda kwanza Ambulance ni mtu ambaye anajitambua sana.
Okay.
Ni mtu ambaye anajua nini anafanya. Afu ni Mnyakyusa wa kwanza kuwa romantic eti.
Ah, kumbe.
Yeah. Sikufikiria kama nitakuwa na msanii ambaye mtu wangu wa karibu sana, mpenzi wangu, ila nashukuru ni mtu ambaye ananipenda sana, ananishauri kwa vitu vingi sana, hiki acha, hiki fanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hata alivyoniambia sasa mimi niko tayari, mimi nawe tuende nyumbani kakutambulishe, nikaona wow.
Yeah.
Sasa naweza kukataa kitu kama hichi. So ila sina mengi, nimefurahi sana kwa ajili ya mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa.
Kuna watu wanasema labda hii kiki tu, hamna mahusiano hapa.
Sasa wanasema wao, lakini sisi hatujasema hivyo. Yeah, ni wao wanaosema. Yeah.
Pale kanisani nimeona umemtambulisha kama rafiki yako. Uliogopa kusema mpenzi wako mzee?
Hapana, unafikiri hivi vitu vina protocol.
Yeah.
Huwezi kusema ni mke wangu ikiwa hujamuoa, huwezi kusema mchumba bila pete.
Okay. Yeah.
Kwa sisi, kwa sababu tunajua protocol zikoje, kwa hiyo lazima uiweke vizuri kidogo. Kwa ndio maana unakuta maongezi yakawa tofauti kwamba ni rafiki, kwa sababu hatujawa official bado. Nafikiri baada ya kutoka hatua hii ambayo tunaenda nyumbani, itafuata hiyo hatua ambayo nafikiri itakuwa official, naweza kusema lolote kwamba huyu ni nani kwangu.
Nasikia sikia kwamba kuna pete leo.
Tutakwenda tutafahamu.
Okay.
Yeah, kwa sababu safari bado inaendelea, bado tuko Mbeya, lakini kutoka hapa tunaenda nyumbani, kwa hiyo tutajua kitachoendelea.
Okay.
And
Zuwena ni wa Mbeya hapa sehemu gani?
Yeah, mi kwetu Kyela.
Kyela.
Yeah.
Okay. Tangu umefanya kazi na Diamond imekupeleka sana. Umekuwa ni mtu maarufu unafahamika. Kwako unaitafsiri vipi hiyo?
So, nashukuru Mungu tu, ila umaarufu si kitu kidogo na wala si ni la sana kama wanavyofikiri watu wengine kutaka umaarufu. Sometimes inakuwa ni changamoto, lakini kwa upande mwingine mambo mengi inakurahisishia vitu vingi sana kupata kwa wakati. Ya, la, no, sijui nani niongee nini.
Ambulance hajakupendea umaarufu kweli huyu? Mama na huyu Zuwena huyu bana huyu maarufu huyu.
Hapana, hajanipendea umaarufu.
Okay.
Yes.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini uko sure yani kabisa hajanipendea umaarufu?
Nasema hivyo kwa kuwa najua hajanipendea umaarufu. Mimi sio mtu maarufu sana labda kuzidi wengine. Wapo waliotangulia ni maarufu sana. Ingawa sasa mimi ni maarufu saizi, hamna sehemu tu tena wanifahamu au Tanzania, nje ya Tanzania. Mimi bosi wangu yuko Marekani.
Okay.
Ya, kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hicho kitu, ila sijui niseme nini, ila hajanipendea umaarufu wa Ambulance. Yeah.
Leo unaenda ukweni. Kitu gani unakifikiria kwamba bana nikifika ukweni itakuwaje?
Ya, sifikirii sana kuhusu kweli, najua wakwe zangu si watu, ni watu ambao wako vizuri. Ya, sio labda watakuwa tu mambo yale ya zamani sana, yale hamna, hawana.
Okay.
Unaona?
Umejuaje?
Nimejua kwa wewe, nishaonana na mama, nishaonana naye mara ya kwanza, ila sasa ile official kwenda kutambulishwa ilikuwa ndo sijatambulishwa hivyo. Sasa ndio maana nakuwa niko najiamini ninavyoenda, kwa kuwa ni watu ambao ni wazuri, ni watu ambao wana ukarimu. Ya, nishakutana na watu hata mawifi zangu pia nishakutana naye. Kwa hiyo ndio maana naenda hapo nikiwa najiamini, naenda sehemu sahihi.
Okay.
Hawana uswahili, afu ni kabila hilo hilo.
Lakini Wanyakyusa si unawajua wewe ni mwenyewe si Mnyakyusa.
Tunajuana humo humo, kwa hiyo hainishtui.
Unaweza kusema bana huyu ifi yetu vipi huyu?
Hasa kuniteta hawataweza kwa kuwa mwenyewe nawasikia. Alafu jina langu wenyewe si unajua Zuwena.
Yeah.
Nitawaletea Uzuena, lakini sina tabia za Uzuena.
Okay.
Kwa hiyo najua hawatakuwa na mambo mengi ya kudoubt, sio nini, hamna. Wako ni watu wazungu sana, watu waliosoma, kwa hiyo wanajitambua.
Hivi wazazi hawakukuuliza bana huyu Zuwena si ndio tumemwona kwenye video huyu vipi bana ambulance?
Sidhani hata kama wanajua jua wazazi wangu ni watu wa dini sana, si wafuatiliaji sana wa muziki, japo kwa umaarufu wa Zuwena na kwa kazi ninayofanya wanafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo Maswali hakuna kwa sababu mimi ndo mwamuzi, unajua eh? Ya, mimi ndo muoaji. Kwa hiyo kama muoaji kasema anaoa, nani anasema hapana? Ushaelewa? Japo ushauri tunaruhusu, lakini mimi ndo naamua naondoka na nani, si unajua eh? Kwa hiyo iko sawa tu, hakuna changamoto yoyote. Labda tunavyoenda tukapokea changamoto mpya, lakini naamini iko sawa kabisa.
Kwa hiyo tutarajie ndoa kabisa mzee wangu.
Nafikiri miezi ya karibuni kabisa hapa, kwa sababu tuko kwenye hizo harakati, tushaanza kidogo na kuna watu washaanza kutoa michango chini kwa chini, mara wanamuingizia Zuwena huku huku. Kwa hiyo jambo kubwa linakuja zaidi, yani zaidi ya hii ya pete na vitu vingine.
Ah. Mahusiano yana muda gani mpaka sasa?
Hata sikumbuki, ni muda sasa. Unajua siku mnaanza huwezi kunoti eh? Kama vile ambavyo unaweza kufanya program yoyote kwamba hii program na inoti nimeanza kuifanya lini. Kwa hiyo siko na kumbukumbu maalum kwamba ni lini tumeanza na lini tutamaliza. Yeah.
Cha mwisho Zuwena, unawaambiaje wadau wako wa Mbeya ambao wanakufuatilia sana kupitia mitandao? Leo uko Mbeya, umefika hapa Mbeya, unawaambiaje?
Kwanza nianze na kwa wadau wangu wa kule niliowaacha kule Dar es Salaam.
Sawa, sawa.
Wale kule wale.
Ndio.
Kuna watu wengine wasemaga, "Oh, Zuwena sio umri umeenda." Sasa kwa taarifa yao naolewa. Wabaki hivyo hivyo waendelee kusugua sana kwa Dar es Salaam. Mimi nakuja kuolewa, natambulishwa huku Mbeya, naolewa na mume wangu mpenzi, mchumba wangu ya Ambulance Amos. Ila watu wa Mbeya nawapenda sana. Najua wananipenda sana, wananisubiri kwa hamu, sehemu nyingi sana wanataka mimi niende. Ila nashukuru kwa Mungu nimefika Mbeya siku hiyo. Nimefika jana hapa ila nawapenda sana Mbeya. Sina mengi ya kuongea maana nitaanza nikaharibu. Ila wale sema sasa tuone atafika wapi.
Hatimaye.
Basi vina muda sasa hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Huo muda watausubiria wao hatimaye.
Hatimaye. Sijui ana umri mkubwa nini?
Wao wenye umri mdogo wako wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Okay.
Sasa hivyo.
Okay. Ambulance wanakupataje wadau? Unajua una kazi mpya, projects zinakuja pia hapa eh?
Project sisi ndo tabia yetu, sababu muziki ndo kazi yangu.
Yeah.
Kwa hiyo project anytime wategemee tu, kama ambavyo wanajua mvua ya mawe inanyesha muda wote tu. Yaani mvua ya mawe inakuja, ngoma ni nyingi, yani ngoma ni nyingi sana. Sielewi hata zinaanzaje kwa sababu ndani tuna video kama 4 ambazo hakuna anayezifahamu. Kwa hiyo niseme tu muda ukiruhusu, tukikaa na management ya kwangu tunaamua tu lini tudondoshe mzigo. Kwa hiyo anytime tutawataarifu kama mzigo mpya unakuja fresh. Mingoma ipo ndani ya kutosha.
I don't know, shukran sana.
Yeah. Asanteni sana. Nawapenda sana.
Bana, huyu ni Ambulance pamoja na Zuwena wa Diamond Platnumz. Sasa hii safari ya kuelekea nyumbani, sio?
Hapa home kabisa.
Okay.
Kuna cha ubwabwa kule.
Okay.
Kwa mje mfinye wanangu, alafu kuna matukio mengine nafikiri yataendelea baada ya ubwabwa. Tutakuwa na party fulani hivi kwa unyama sana.
Bana, usisahau kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.